Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa maana ya kwamba wamefungana bao 1-1. Kama ndio kwanza unajiunga kunako matangazo yetu, fahamu hivyo kwamba Yanga wao ndo walikuwa wa kwanza kupata bao, lakini baadaye Namungo wakaja wakasawazisha. Kwa hiyo ni 1-1. Mechi inakwenda namna hiyo, naingia mapumziko kwenda kujiuliza maswali, nini ambacho kimetokea kipindi cha kwanza na nini wakifanya kipindi cha pili, ili mradi tu kila mmoja apate yale ambayo alikuwa ameyapanga toka mwanzo kabla mchezo haujaanza. Sisi kazi yetu hapa ni kuendelea kuifanyia tathmini tu dakika hizi 45 za kwanza, na baadaye turuhusu dakika 45 za pili tuone nani ambaye atamaliza mchezo huu katika matokeo ya aina gani. Yote kwa yote haya utayapata hapo baada ya dakika 90 kumalizika. Mimi ni Omar Katanga, niko na wenzangu hapa studioni Rashid Seifu, Ali Kamwe. Kwa pamoja hebu tudodose dodose kidogo tu tuangalie jinsi ambavyo Carlos Carlinhos ambaye amerejea baada ya kukosa mechi takriban 5 hivi za Yanga msimu huu, amerejea na kupiga bonge moja la bao la kichwa, ilikuwa ni bao la kwanza kabisa kwa Young Africans hii leo, kabla baadaye wapinzani hawajachomoa. Carlinhos amefanya kazi kubwa sana hii ya kuonesha matumaini kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans waliokuwa na hamu kubwa ya kumuona kwa muda mrefu, na sasa ameingia na hatimaye akafanikiwa kufunga
Yes, ameingia na amefunga bao lake zuri, unasema wote header. Yaani ile cross ya Shomari Kibwana, alafu kwa mtu anayemfahamu Carlinhos michezo iliyopita hakutegemea kama angeweza kujitoa kufuata ule mpira hewani. Amedive vizuri pale na amepiga kichwa cha kugongesha chini. Unajua kuna vichwa ukipiga kama ingeenda straight kwa urefu ambao yuko nao na Himana, pengine angeweza kujinyoosha akaugusa ule mpira. Aliupiga chini kwanza udunde, na hakuna ambavyo na Himana angeweza kufanya kuutoa ule mpira usiende kimiani. Bonge moja la goli ambalo kimsingi limetokana na fullback wa kushoto wa Edward Charles Manyama wa Namungo.
Edward Charles Manyama.
Alikuwa ameingia kwenye mgogoro na mwamuzi akiwa anamuelekeza kuhusu yes, bukta yake ya ndani kwamba haifanani rangi na jezi yake.
kwenye mtego ule na jezi yake.
Kwa hiyo akatakiwa kwenda kubadilisha. Kwa hiyo ule muda ambao ametolewa ule ndio Yanga wakatumia pale pale. Na ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga wamecreate mashambulizi kupitia upande huu ambako anacheza yule Charles Manyama. Na wanapita kwa sababu huku ndio yuko Tuisila Kisinda. Kwa hiyo wanapita sana kule kwa Faridi. Miza Kristo amekuwa imara na Faridi pia hajakuwa na performance nzuri. Kwa hiyo wanatumia sana kwa Tuisila na Shomari Kibwana kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo pamoja na hilo kosa amelifanya Edward Charles amekuwa bora sana baada ya hapo. Yaani baada ya kufanya kosa hilo na Yanga kutumia kutengeneza cross, kutengeneza goli, amekuwa bora sana kwenye kudhibiti nafasi ambazo Tuisila anatengeneza, lakini amekuwa bora pia kwenye kumlazimisha Shomari sasa asije sana mbele. Unajua Edward Charles naye anapanda, anasogea sana juu. Kwa hiyo akiwa anasogea inampa hata kupumzika winga anayecheza naye Sistu Sabilo. Inamsaidia pia yeye sasa kubaki na mazingira ya 1v1 na Shomari Kibwana. So far Namungo amecheza vizuri kuliko Yanga kwa dakika 45. To be honest, huwezi kukopesha maneno. Wamecheza vizuri kuliko Yanga. Wao kwenye plani nzuri ya kimechi, wao kwenye ubora mzuri wa wachezaji, kwenye maamuzi mazuri. Yaani pale mwisho kama pangekuwa na umakini zaidi na wakapunguza ubinafsi, Blaise Bigirimana, Steven Sey na Sixtus Sabilo pengine walideserve kwenda kipindi cha kwanza wakiwa mbele kwa maana ya kuongoza kwa goli 2-1. Unajua against Yanga ukiwa umeukamata mchezo ni vyema ukatumia hizo nafasi, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, wamesha survive kwenye pressure za namna hii mara nyingi. Kwa hiyo wakikaa hapo, wakienda kuzungumza, wakirudi pengine watarudi wakiwa tofauti. Kwa hiyo muda ambao Namungo alikuwa ameikamata hii mechi wangeweza kucreate chance nyingi na wakaweza kuzitumia kupata matokeo kwa kipindi cha kwanza.
Ndio Rashidi, ubora uzembe wa timu A ni tunasema kwamba unasababishwa na ubora wa timu B, na pia vile vile imeonekana katika mchezo huu wa hii leo eneo la kiungo la Young Africans kama limepotezwa hivi na ubora wa Namungo.
Yeah, of course, kwanza humuoni Faisal katika ubora wake, lakini vile vile Mukoko pia humuoni katika ile thamani yake ambayo tulikuwa tukizungumza.
Mimi wakati tunajiandaa kuja kwenye kuitazama dakika 45 za mwanzo, nilirifaa mchezo wa kwanza ambao Yanga walicheza kwenye falsafa hii hii ambao tunaizungumza leo. Winga alikuwa Faridi, winga alikuwa Tuisila Sapong, lakini mtu pekee ambaye amekosekana ni Haruna Niyonzima, alikuwa hakuanza, leo ndo ameanza Carlinhos, and so far amefanya vizuri. Ni plani nzuri, ni aina ya plani ambayo ndio modern football, lakini namna ambavyo Yanga wamecheza dhidi ya Polisi, wamekuwa wakipoteza mipira mingi, nikazungumza, wamekuwa wakipoteza mipira mingi sana kwenye eneo la kiungo, kwa maana namna ambapo wanavyo transit, wanavyofanya kufanya transition kutoka kwenye kukaba kwenda kwenye kushambulia, kutoa mpira pale kuupeleka kule katika ile third ya mwisho, kwa maana tatu ya mwisho, imekuwa wanapoteza sana mipira. Asilimia kubwa ya mipira imekuwa haifiki mbele kwa mafanikio. Sasa walicheza na Polisi wakashindwa kutumia hizo nafasi. Ukicheza na Namungo ukafanya makosa yale yale, ukafanya aina ya makosa yale yale ambayo umekuwa ukiyafanya, ukienda kwenye uwanja, ukienda kwenye pitch, unaweza kwenda kukuadhibu. Imetokea kwenye goli la kwanza, nilizungumza nyuma, Farid anaenda anafanya makosa, wanaenda kuadhibiwa, wanafungwa goli. Imetokea kwenye scenario za aina hiyo hiyo mara kadhaa, wanafika wana attempt, wanakosea Namungo. Lakini jaribu kutazama pia gepo ambalo linakuwepo, nafasi ambayo inaachwa kati ya eneo la kiungo la Yanga na eneo la mstari wa beki wa Yanga, gap kubwa sana. Gap hili ambalo ukiliangalia, ukilitazama kiundani, linatokana na makosa ambayo nimeyazungumza yalikuwa pia katika mchezo dhidi ya Polisi. Unaweza kuona gaps ambazo zilikuwa zinaonekana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana, angalia nafasi ambayo amekosa Stephen Sey. Edward Charles Manyama anatoka pembeni, ana overlap, anaingia ndani, alikaribia boksi la Yanga, kulikuwa kuna amekimbia kilomita ngapi, ana muda gani ambao amekimbia. Unaona kabisa makosa mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya Yanga. Kama nafasi hizi ambazo wamezipata Namungo angezipata Yanga, tungezungumza mengine, lakini Namungo pengine ubinafsi umeweza pia kuchangia kuwepo katika hii level ambayo wapo nayo. Kuna kazi kubwa sana ambayo kazi inabidi akaifanye, hasa kwenye saikolojia ya wachezaji, namna ambavyo wanatakiwa wacheze ama kubadilisha aina ya kitu ili kwenda kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuadapt kwenye kipindi cha pili. Na sina mashaka na ubora ambao ipo nao Kaze, pengine wanaweza wakareact vizuri, lakini so far Namungo amekuwa bora kuliko Yanga kwenye kipindi cha kwanza.
Namungo amekuwa bora kuliko Yanga kwenye kipindi cha kwanza.